Kwa majina naitwa Zeche Zabloni, msemaji wa Machinga Tanzania kupitia shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania SHIUMA. Nimewaita hapa, kuna mambo machache kupitia shirikisho mimi kama msemaji tunataka kuyasema. Kwanza kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuonesha upendo wake dhidi ya kundi maalumu hili la machinga, kwanza kulipa wizara. Maanake sisi kama shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania tuna walezi wetu ambao ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Niipongeze wizara, tangu Mheshimiwa Rais ametupeleka huko, wizara imekuwa bega kwa bega na sisi ikiongozwa na waziri mwenye dhamana na wizara Dr. Gwajima, lakini na katibu mkuu na wengine wengi hapo. Tunawapongeza sana kwa sababu wametushika mkono, lakini pia wanakuwa wanaonesha ushirikiano sana kwenye masuala yetu na wanatusapoti sana. Tupo Mbeya hapa kwa ajili ya kuangalia soko ambalo wamachinga wamerasimishwa. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo nchi nzima wamachinga wapangwe. Tumetembelea masoko mengi, lakini tulipofika Mbeya tumeona kipekee sisi kama viongozi tukiongozwa na mwenyekiti wetu Matondo Masanja. Hapa Mbeya pana kitu cha pekee sana. Tumeona tuwaite waandishi wa habari ili tuweze kupaza sauti zetu juu ya hichi tulichokiona Mbeya. Tumekuja Mbeya tumeona urasimishaji hapa. Tumetembelea soko la airport ya zamani, tumeona wamachinga wamejenga vibanda vyao pale. Kimsingi sisi kama shirikisho katika kutembea kwetu kwenye masoko tumeona Mbeya ndiyo imetengeneza vibanda vyenye tija vya machinga. Na ikumbuke kwamba sisi shirikisho tumekuwa tukijinadi kwamba sisi hatumfanyi machinga awe bora. Tunataka machinga ashike fursa ya umachinga ili atoke kwenye umachinga awe mfanyabiashara mkubwa. Sasa wakati unafikiria mambo kama hayo, basi miundombinu ambayo rais anatoa maelekezo kwamba maeneo hayo tupangwe, basi hayo maeneo yawe yana uwezo ya kuruhusu hali hiyo ya machinga kukua. Kwa hiyo tumekuja Mbeya, tumekuta vibanda vyenye tija, vibanda ambavyo vinamruhusu machinga kukua. Kwa hiyo tukasema tutumie fursa hii kumuomba Mheshimiwa Rais, lakini kuiomba serikali kwa ujumla, kila mikoa vibanda hivi vya Mbeya ikiwezekana vijengwe kama hivi. Maanake Mbeya, vibanda vya Mbeya vya machinga vio vibanda vya mfano nchi nzima, kwa sababu sisi tunaamini vibanda vya Mbeya, machinga ambaye ataanza kufanya biashara leo akiingia mle ndani, changamoto haiwi sehemu yake ya kufanya biashara tena, changamoto inakuwa ni mtaji. Maana kwamba akipewa mtaji kesho hawi machinga. Na ndiyo malengo makubwa ya sisi kama shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania, tunataka machinga akue. Lakini la pili, nitumie fursa hii kupongeza serikali ya Mbeya. Serikali ya Mbeya kwa maana kwamba mkuu wa mkoa, mkurugenzi, mkuu wa wilaya na watendaji wake wote kwa kuonesha ushirikiano wa dhati kabisa kwenye shirikisho hili la Umoja wa Machinga Tanzania, kuanzia taifa. Sisi kama wageni tumefika hapa, lakini na viongozi wetu wasaidizi wetu wa mkoa hapa mpaka wilaya huko, wameonyesha ushirikiano mkubwa sana kiasi cha kwamba wamewapa uhuru wa machinga kufanya kile kitu ambacho wanakihitaji kwenye maeneo ambayo wamerasimishwa, tofauti na sehemu nyingine. Sehemu nyingine bado kumekuwa kuna shida, unakuta serikali inaingilia mpaka maeneo ya chini kabisa kuvuruga haya mazoezi yanayoendelea nchi nzima. Kwa hiyo nitoe pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kuwateua hawa wateuzi wasaidizi wake wa Mbeya. Natamani hawa wasaidizi wake wao wasaidie wasaidizi wengine maeneo mengine ambako kidogo machinga bado kuna shida, wajifunze hapa, waseme, waambie waliwezaje kutengeneza vibanda ambavyo sisi kama viongozi wa kitaifa tumekuja hapa tumevikagua na tukaona viko salama na tukaviona vinatija. Ni vibanda ambavyo kesho na kesho kutwa wamachinga wanaweza wakawa salama na wakawa kutoka kwenye umachinga wakawa wafanyabiashara wakubwa.
Kwa jina naitwa Jerry Mwatebela, mwenyekiti wa shirikisho la Umoja wa Machinga mkoa wa Mbeya. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais. Nimshukuru sana mama yetu kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Imeonekana kama sisi ni kundi alilolipendelea kuliko hata mengine, na ninamuomba sana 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 situache, aendelee kuwa pamoja nasi. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wangu ngazi ya mkoa, wilaya, hatimaye halmashauri ya jiji la Mbeya. Wameonyesha mshikamano mzuri pamoja na sisi kutushirikisha kwa kila jambo. Wametushirikisha sana na ndio maana leo husikii kelele wala nini. Lakini pamoja na hayo Nimepokea maelekezo kutoka kwa viongozi wangu kitaifa ambayo anatutaka kufanya kazi kwa ushirikiano na serikali yetu, ambayo na mimi naapa na ninaahidi kwamba tutafanya kazi kwa ushirikiano na serikali yetu, tutachapa kazi kama ambavyo serikali imetuonyesha uthubutu, na sisi tutakuwa tayari kutumwa kwa lolote wanapotutuma, tutakwenda ili tu tukamilishe yale ambayo serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais imekusudia kuyafanya. Lakini pia nimpongeze sana mkurugenzi wangu, nimpongeze kwa sababu ameonyesha ukomavu kwenye kazi ambayo amekaimu, na ikiwezekana, ikimpendeza mama, basi angetuachia, kwa sababu wameunda timu ya pamoja ambayo inafanya kazi kubwa wakishirikiana na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, yani kwa ufasaha zaidi.
Jina linaitwa Jobu Aaron Minga, ni mwenyekiti wa Umoja wa Shirikisho Umoja wa Machinga Tanzania SHIUMA wilaya ya Mbeya mjini. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kutufikisha katika zoezi hili, mpaka kufika kutoa maelekezo haya kutoka kwa viongozi wangu wa mkoa pamoja na wa kitaifa. Tunamshukuru. Jambo la pili, napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kabisa kuwathamini hawa Wamachinga. Wamachinga ni watu ambao walikuwa wanahitaji vitu kama hivi. Walikuwa wanahitaji mtu ambaye anaweza kuwatambua kwa usamani, kwani na wao pia wanaweza kuliendesha taifa hili kwa kulipa kodi za namna ambayo serikali imepanga. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wangu, mkuu wa wilaya, mkurugenzi na mkuu wa mkoa kwa ushirikiano wao mkubwa waliotuonyesha viongozi wa Machinga. Kweli wamethamini uwepo wetu, wameshirikiana na sisi kuanzia ngazi hadi ngazi, kwa maana ya kwamba mpaka viongozi wa masoko hawa wakuu wameshirikiana nao kuchukua mawazo yao na kutekeleza lile ambalo walikuwa wameagizwa na Mheshimiwa Rais. Na hakika Mbeya imeenda imetulia, Mbeya imekaa vizuri, ndio maana hamjasikia sehemu zozote vurugu kwamba hapa pameenda hivyo, hajanyang'anywa mtu yote mzigo wowote. Tumehama wenyewe kwa hiari na mazingira ambayo tumepelekwa sisi Wamachinga wilaya mjini, Wamachinga wamelizika kabisa.